Tumefurahi kuchukua kombe hususan mbele ya Yanga Afrika. Unajua unapopata kombe mbele ya Yanga ni jambo la kujipongeza. Na unaweza kuona wana Simba wengi. Of course tulishakata tamaa ya kumfunga Yanga. Yanga ametufunga kwa miaka almost mara 6.5 kama sikosei. So far kama wana Simba wote tulikuwa tunaumia na hili jambo. Na ndio maana tukasema ipo siku nataka tukate uteja. Lakini wana Simba wote tumefurahi kwa kuweza kumfunga huyu Yanga.
Sasa ni hapa mnaweza mkasema kwamba nyie tayari mmejipata na kwa ndani ya kuwafunga ndani ya dakika 120.
Kwenye kujipata sasa hapo unaponioji mimi siku zote mimi nimenyoka. Mimi niko tofauti na mashabiki wengi wa Simba. Mimi nitafurahi zaidi endapo tutaweza kumfunga Jumapili. Jumapili tukiweza kumziba mdomo Yanga, hapo ndo nitaanza kuambia kwamba tumejipata ama mimi ndo nitaanza kufurahi. Lakini kwa sasa hivi ni wa kweli, mimi naona kama ni mtego ambao Yanga Afrika wametuwekea.
Ni mtego.
Of course. Of course. Huu ni mtego ambao tumewekewa na asilimia 95 ya mashabiki wa Simba. Wengi tumeingia kwenye huu mtego. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kukwambia kama tuweza kumpasua Yanga. Bado Yanga wana timu bora. Bado Yanga wana wachezaji wazuri. Kuna propaganda imetengenezwa kwamba Yanga Afrika akashuka kiwango. Brother, mechi ya Mapinduzi ya Muungano na mechi ya NBC Premier League ni vitu vili tofauti.
Basi kufurahi sana.
I pass to fly. Hebu ambie mashabiki wote wa Simba, Yanga bado timu wanayo. Yanga bado timu ipo, ni makosa tu madogo madogo ambayo ni ya kurekebisha kwenye timu yao. Lakini so far bado hao wana timu bora kuliko sisi.
Lakini baada ya kuchukua ubingwa na kuwashinda kwa kila kitu, kwa maana ya kuchukua kila aina ya tuzo, baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema sasa hivi Yanga hata waje mara ngapi tunaweza tukawafunga. Hivi wako sahihi wanaozungumza hivi?
Hebu ambie mashabiki wote wa Simba, Yanga bado wana timu bora. Jumapili maji na mafuta yatajitenga.
Jumapili?
Maji na mafuta yatajitenga.
Ina maana gani?
Haya ni maneno magumu ambayo mashabiki wenzangu wote wa Simba hawataki kusikia. Lakini kwenye kweli, hebu tuzungumze kweli. Na ndio maana nasema mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kama tunaweza tukawafunga Yanga. Of course Yanga wana timu bora. Unajua approach ya Muungano na ligi kuu tofauti, na Yanga kwenye ligi wanakuwa bora. Of course wao ndio wanaongoza ligi. Wao ndio wanaongoza top scorer. Hata kwenye assist bado Okero ni mchezaji bora anaongoza. Na ndio maana nasema mashabiki wa Simba tufurahi kwa kuwa tumepata ubingwa mbele ya Yanga, hususan kwenye kombe la nini? La Muungano. Lakini tusiongee maneno tukamaliza. Tusifurahi sana. Jumapili bado ni mbali, siku tunashinda leo na kesho. Jumapili sio mbali. Anayecheka mwisho ndio anayecheka sana. Hawa atatuziba mdomo. Brother, mashabiki wengi wa Simba tumeingia kwenye huu mtego. Kuna propaganda imetengenezwa kwamba Yanga imeshuka kiwango. Yanga bado bora. Yanga wanaenda kutumaliza. Hebu ambie mashabiki wote tujiandae kisaikolojia.
Na pengine kocha wa Yanga kumtoa Pacome mapema kabla mechi haijaisha, Allan Okello, nani wale wakubwa wakubwa walivyotolewa, pengine ilikuwa ni mbinu maalum ya kwa ajili ya tarehe 3.
Mimi hapa ndo napopata shida kwenye swala la ukocha. Na mwanza huyu kocha huyu anaitwa nani wa Yanga huyu? Pedro Govades sijui. Maana mimi makocha wa Yanga bwana, hata jina lake simjui. Kwa so far hapa mimi ndo napopata shida kwamba halikuwa na sababu gani ya kumtoa Yao Kouassi yao ile jeshi. Of course alicheza vizuri. Alimtoa Mudathir Yahya kwa kigezo gani? Alimtoa Pacome. Ndio maana nasema hapa kwenye ukocha mimi napata mashaka. Brother, Yanga tuliwafunga of course sawa, mashabiki tulifurahi, lakini so far bado Yanga alituzidi. Yanga hatujamzidi, ndio maana nakwambia hata goli lenyewe tulipata kwenye dakika 120. Tulipata kwenye penati. Kwenye dakika 90 hatukuweza kumfunga. Yanga alicheza mpira mzuri, unajua unaweza kumuona Ahmed Ali mpaka anashikilia roho. Mashabiki wote wa Simba tulisema itakuwaje leo? Brother, hawa walicheza vizuri kuliko sisi. Kuna makosa madogo madogo ndio tukafanyaje? Yakatokea. Edmund akamkata yule Clatous Chota Chama. Of course ilikuwa penalty halali.
Yanga wanapaswa kumlaumu Edmund kwa kile alichokifanya, labda kumkwatua Chama.
Unajua unapomzungumzia Edmund George, tukubali kwamba ni mchezaji ambaye ndo yani ni mchanga. Kosa kama lile Pacome Zouzoua asingefanya.
Kosa kama lile Ibrahim Bacca singefanya. Yale ni makosa ambayo yalitunufaisha kwa aina moja au nyingine mashabiki wa Simba. Na ndio maana nasema mashabiki wa Simba wengi tulifurahia ule ubingwa. Na ingekuwaje kama tungefungwa na Yanga mara 7 mfululizo? Mashabiki wote wa Simba tungehuzunika. Na ile sidhani kama ingekuwa ni sahihi, na hata ile kwenye idabi kusingekuwa na radha. Na ndio maana nasema anayeamini kwamba Simba Yanga imeshuka kiwango, mimi nitawaambia tusubiri Jumapili. Tusiongee tukamaliza. Atatuziba midomo mashabiki wa Yanga.
Hatujaona mkimsifia Mangungu kwenye huu ubingwa ambapo mkipata matatizo mnamkosoa sana Mangungu. Kwa nini hamjamsifia?
Hapa sasa mimi ndio nawaambia mashabiki wenzangu wa Simba, hebu tuache ya mambo. Timu ikifungwa anakwambia Mangungu hafai. Timu ikishinda Mangungu apewe sifa. Kwa ndio maana nasema safari hii Mangungu asiguswe. Hii Jumapili tukiadhibiwa, huyu Mangungu asiguswe. Na nikimwona shabiki wote wa Simba anamgusa Mangungu, huyo kazi anayo.
Hapo na pacha.
Kabisa. Hebu kwenye ukweli tuongee ukweli. Huu ni mtego ambao tumewekewa na mashabiki wa Yanga. Na mimi nasikitika 95% mashabiki zangu wote wa Simba tumeingia kwenye huu mtego. Kabisa.
Kwamba mjiandae, kwa maana hawezi kubali kupoteza mara mbili.
Kabisa. Yanga afungwi mara mbili mfululizo. Yanga ifungiki mara mbili mfululizo brother. Na hizi kelele ambazo tunazotamba, tunazoongea, kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wa Simba nilikuwa sijui kama wana Simba, lakini siku mbili hizi nimewaona kwamba ni wana Simba wenzetu.
Wameonyesha makucha yao.
Kabisa wamejionyesha. Na ndio maana nasema ndugu zangu, Jumapili sio mbali. Tutazibwa midomo mashabiki wote wa Simba. Brother, Jumapili sio mbali, waambie mashabiki wote wa Simba kumfunga Yanga sio rahisi.
Wengine wanakuambia pengine kile ambacho alichokifanya mwalimu wa Yanga ndicho hicho atakaenda kufanya siku ya tarehe 3, kwamba ataweka wale wale na mwisho siku wataadhibiwa tena. Unaona hii ikitokea?
Kabisa mimi naamini na nitaendelea kuamini kwamba Yanga bora. Kabisa.
Kwa nini hujawahi kukata tamaa Yanga?
Of course Yanga ndio inaongoza ligi. Yanga inaongoza kwenye assist hususan Allan Okello. Unajua unapozungumza ukweli mashabiki wenzako wote wa Simba wanakuona wewe msaliti.
Lakini tumeona baadhi ya mashabiki wanambeza Allan Okello kwamba ana uwezo wa kutoa assist katika mechi ndogo za timu ndogo, lakini timu ya Simba na Yanga hawezi kutoa assist. Hii unaonaje kwa upande wako?
Hebu tuweni wa kweli kabisa. Allan Okello juzi alicheza. Allan Okello alikuwa bora. Of course alipiga mashuti kama manne kama sio matatu ya hatari. Utasemaje Allan Okello ni mchezaji mbovu? Na ndio maana nasema haya matambo ambayo tunaongea wanasikia ndugu zetu. Hivi tunavyotamba wanasikia, of course watatuziba midomo. Na ndio maana nasema hebu nitajie mchezaji yote kwenye NBC Premier League mwenye assist nyingi kama usio Allan Okello. Huyu Allan Okello atatuziba midomo mashabiki wote wa Simba. Brother, hebu tuweni wa kweli. Tunapomzungumzia Allan Okello, hebu tumtaje kwa heshima. Ni mchezaji bora. Hakuna mchezaji yote ambaye Engineer Hersi akapanda ndege akaenda kumsajili akawa garasa. Unaweza kumuona Aziz Ki, unaweza kuona Pacome Zouzoua, unaweza kuona Max Nzengeli. Brother, hata huyu Allan Okello. Kwani anaongoza assist nani?
Lakini unaonaje sasa hiyo mechi ya tarehe 3 itakuwa ni mechi ya aina gani? Ukiangalia nyie ndo wenyeji na mpo pale katika uwanja wa Jenerali Isamuhyo ambao uwanja mmezoea sana.
Unajua mtu ambaye anayejua anajua tu. Hata uwe kwako chumbani kwako na mke wako, hebu kamchukue Mwakinyo ama Amani Mayweather kapigana naye chumbani kwa mke wako, of course atakuadhibu. Na ndio maana nasema safari ya aibu tutakaoipata tutapigwa nyumbani.
Ah bwana.
Meja Isamuhyo ni kwetu, of course ni uwanja wetu brother. Mimi naona kuna kitu kizito tunaenda kukutana nacho Jumapili.
Yanga wanaenda wakiwa na malengo mawili, aidha wapate sare au wapate point 3. Pengine hii inaweza kufanya wawe na nguvu zaidi Yanga.
Kabisa kabisa. Na ndio maana nasema ndugu zangu, tusiingie kwenye huu mtego. Huu ametutega. Ili tuamini, kuna propaganda imetengenezwa kwamba Simba tayari timu imeimarika. Tunaizungumzia Yanga kama tunaizungumzia Mlandege.
Lakini ukitazama Yanga, Simba si imeimarika namna ilivyo sasa hivi?
Sio kwa kucheza na Yanga. Brother, tumwafunga Yanga lakini sio dakika 90. Of course tulimuona paka ndugu yetu Ahmed Ally huyu anashikilia roho, na ndio maana nasema hawa Yanga huu ni mtego, na mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama tunaweza tukamfunga Yanga. Na ndio maana nasema, ndio maana mimi huje kuona kokote nashangilia.
Najua bado kuna dakika 90 nyingine ambazo Meja Isamuhyo. Jumapili kuna kitu kingine kizito kinatokea. Na ndio maana mimi naambia mashabiki wenzangu tusiongee sana. Tusifurahi sana. Jumapili sio mbali.
Kwa upande wa Ahmed Ally, pengine ni msemaji wa aina gani na pengine anastahili kupewa tuzo katika tuzo mlizozipata juzi?
Kwanza unapomzungumzia Ahmed Ally katika msemaji mwenye bahati mbaya basi ni huyu. Tokiaje Simba ndo kombe lake la kwanza la muungano kunyanyua. Na ndio maana namwambia ndugu yangu Ahmed Ally. Na ndio maana tumie fursa hii kwamba Ahmed Ally anatamani Simba inyanyue kombe, lakini sio kwa msimu huu.
Na ameonekana kafurahi sana akanyanyua kombe la Muungano.
Sawa? Na wana Simba wote tumefurahi. Na tungehuzunika zaidi kama tungelikosa ili kombe. Hata hii dabi yenyewe isingekuwa na radha. Na ndio maana nasema kama wana Simba wote tufurahie, lakini tusiongee sana.
Tumeona Ally Kamwe ametupia kijembe, anasema kwamba lile kombe, yani mashindano mliocheza mkachukua kombe hayafahamiki katika FIFA. Pasi kufurahi.
Kabisa kabisa, ni sahihi. Ni sahihi.
Kama pasi kufurahi.
Ni sahihi. Tuna haki ya kufurahi lakini tusiongee sana, kwa sababu unaona nazungumzia muungano. Ukija kwenye FIFA Award hayapo. Mashindano yetu tu haya kwenye nchi yetu. Lakini so far mimi nikwambie, naamini na nitaendelea kuamini kombe lolote ambao Yanga analitaka, brother, huwa alikosi. Kombe lolote ambao Yanga analitaka alikosi.
Sasa hili nalo pia lilitaka.
Unajua hizi ni propaganda zimetengenezwa brother. Jumapili kuna kitu kizito kinatokea.
Jumapili?
Jumapili kuna mtego kabisa. Na mimi kinachoniumiza asilimia 95, ndugu zangu wa Simba, tumeingia kwenye mtego.
Lakini pacha wa Simba, una amani na waamuzi watakaochezesha Jumapili ambapo wanatokea Morocco sio wa Tanzania?
Unajua waamuzi wote ambao wanatokea katika hili bara la Sahara la Kiarabu huwa hatuna bahati nayo. Tuwe wa kweli kabisa. Wana Simba sisi tulilalamika hapa, tukalitoa marefali kutoka Misri, kama sikosei, si ndio? Tukazibiwa chuma mbili. Alitupiga nani ule? Alitupiga nani? Alitupiga Pacome Zouzoua goli la penalty ile na Clement Mzize. Of course sasa hivi kuna marefali wa nani? Wa Morocco. Umeona? Marefali wa Morocco hao wamenyoka. Brother, siku zote Simba inapochezeshwa na marefali ambao wa Morocco, ambao marefali wamenyoka, brother, tunazibiwa. Wanawezekana ndugu zangu wasinielewe sasa hivi, lakini Jumapili jioni mashabiki wote wa Simba wataungana na mimi.
Unadhani Yanga wanaweza wakaenda na Damaro mwanzoni kama ambavyo walivyofanya juzi, kwa sababu Damaro ameonekana akifanya foul sana. Unaweza wakamtumia tena kumwanzisha mwanzo?
Kwanza tukubali huyu Msukuma ni mchezaji bora. Katika viungo ambao sasa hivi ni bora, huwezi kumtoa huyu Msukuma Damaro. Of course anafuatia na Duke Abuya na Mudathir Yahya basi. Unajua mimi naposema kwamba Yanga ni timu bora, naposema kwamba Yanga ina timu bora, huwa mimi si bebi kwa aina moja au nyingine. Unaweza kuona unaweza ukamwambia kwamba akaanza Duke Abuya, lakini bado kuna Mudathir Yahya basi.
Na mdasi hata kuwepo siku hiyo.
Of course bado kuna Duke Abuya. Ndio maana nasema ndugu zangu tusiongee tukamaliza. Wenzetu bado wana timu bora. Kwa individual player bado Yanga bora.
Lakini Simba naona mnasema kwamba hatujamalizana bado. Huenda mnataka kulipa kisasi tena.
Ndio maana mimi hebu tumie fursa hii kuambia mashabiki wote wa Simba. Hatujamalizana nao jamaa. Tunafurahi kwa kipi? Bado hii kama shughuli haijaisha. Tunapata wapi ujasiri wa kutamba? Ndio maana nasema anayefurahi, anayecheka mwisho ndio anayecheka sana. Dakika za mwisho hao jamaa watatuziba midomo. Inapofika Jumapili jioni, mashabiki wote wa Simba watanielewa, wataungana na mimi.
Sawa, mimi niseme kwamba tusubiri hiyo siku ifike ndio utakuja kuzungumza tena.
Kabisa. Brother, kwa Jumapili refari hata Ahmed Ally.
Ngoja, unasema?
Kwa Jumapili Yanga tulivyopandisha hasira, refari hata Ahmed Ally. Line 1 ya Wedosa.
Sasa huyu unamjua mimi huyu shabiki?
Line 1 ya Wedosa huyu ya Yanga huyu anayetubeba huyu. Line namba 2 ya yule jamaa mwenye kichwa kikubwa yule ambaye
Au unamzungumza Kisugu?
huyo huyo Kisuma sijui kinani.
Huyo awe laini namba 2 bado tunapasuka.
Hapa cha
Mimi nakwambia brother, hawa Yanga wana machungu.
Kwa sababu Yanga wana hasira sana.
Yanga wana hasira na mimi ninavyoona mashabiki wenzangu jinsi wanavyowapandisha hasira. Hawa wanaenda kutuziba midomo mashabiki wote wa Simba.
Acha mimi tuishie hapa nafikiri.
Asante.
Shukrani sana.
Asante.